Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Karibu tena ili niweze kuwapakulia yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ladies and gentlemen, siasa ya Kenya inazidi kutokota, siasa ya Kenya inazidi kuchacha, serikali inazidi kusambaratika, kugawanyika pande mbili. Lakini kabla ya hapo, niruhusu niweze kukushukuru kwa ile support ambayo mnazidi kutupea ya kupiga sub pamoja na kuweza kushare content zetu. Vile vile, wacha niweze kumshukuru Mr. Hassan Ali kwa kahawa yake ambaye ameweza kutusukumia kuja hapa studioni. Siasa za Kenya zinazidi kutokota, zinazidi kuiva. Ladies and gentlemen, wahubiri ama ukipenda maaskofu kutoka upande wa Mlima Kenya mnamo siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 waliweza kumuonya Rais William Ruto pamoja na wandani wake kutompiga Rigathi Gachagua vita. Na maaskofu hawa waliweza kuyazungumza haya kipindi ambapo Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria hafla ya kikanisa upande wa Katoliki Meru County. Ruto mnamo siku ya Jumapili tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2024 akiwa upande wa Kimilili, Bungoma County, aliweza kutofautiana naye naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua kwenye msimamo ambao aliweza kuwaambia kwamba wabunge badala ya kuzurura kwenye county ama kwenye maeneo bunge mengine, fanyia wananchi kazi katika constituency yako kwanza. Ruto aliweza kutofautiana naye kabisa. Mnamo mwezi wa 5 uliopita, Rigathi Gachagua akiwa katika upande wa Kasese, I think ilikuwa Kasese constituency, Uasin Gishu County, kaunti yake Rais William Ruto, wakiwa naye Gladys Boss Shollei pamoja na seneta wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Jackson Mandago, waliweza kumuonya Oscar Sudi kwamba asije akaingilia maswala ya constituency zingine kama vile kuweza kutoka Kapseret anaingia katika constituency ya Kasese. Walimwambia kwamba wewe fanya kazi katika constituency yako, waachana na Kasese, mbunge wake aweze kuwafanyia wananchi wake kazi. Oscar Sudi aliweza kuyasikia hayo ya kuweza kumkashifu na kuweza kumuonya Oscar Sudi mwenye amekuwa akitembelea kaunti mbali, yani constituency mbalimbali upande wa Uasin Gishu, hayakuweza kumfurahisha. Na kutoka hapo Oscar Sudi aliweza kujitokeza kisha akaanza kumshambulia kwa kuweza kumsomea Rigathi Gachagua. Oscar Sudi nasikia kwamba kila wikendi unapata kwamba yuko kwa kanisa fulani anatoa milioni 3, milioni 4, milioni 5. Sasa basi Gachagua akamwambia kwamba wewe changa, lakini kaa kwa constituency yako, shughulikia watu wa constituency yako, wacha kuleta vitina upande wa Kasese. Mnamo siku ya Jumapili basi Rais Ruto aliweza kumhakikishia Rigathi Gachagua kwamba sikuweza kufurahishwa na maneno ambayo uliweza kushambulia mtu wangu wa mkono Oscar Sudi, kwamba aweze kusalia kwa constituency yake, asije akaenda Kasese, asije akaenda Mlima Kenya kutembea. Sasa basi Rais Ruto akiwa upande wa Bungoma akimalizia malizia ziara yake ya siku karibu 4 hivi ambayo iliweza kuambatanishwa na Madaraka Day ambayo Wakenya waliweza kuisherehekea kutoka kwa uwanja wa Masinde Muliro Stadium, aliweza kuwaambia wabunge kwamba puuza yale maneno ambayo Rigathi Gachagua anawaambia eti kwamba mkwame kwa maeneo bunge yenu, na badala yake zurura kote nchini, Zurura kwa kila constituency ili mradi muweze kuwafanyia wananchi kazi. Unajua, ladies and gentlemen, si eti wabunge kuweza kuzurura kutoka kwa constituency moja kuelekea kwa constituency nyingine eti ni maendeleo wanafanya. Bwana Ruto yuko kwenye competition ya maneno na naibu wake ambaye ni Rigathi Gachagua. Hakuna yule ambaye anataka kuweza kubaki chini. Gachagua akizungumza hili, William Ruto lazima aweze kujibu. Ruto anawaambia kwamba mkitembea kwa kila constituency kote nchini, mtakuwa mnawafanyia wananchi wenu kazi ambao waliweza kuwachagua. Vile vile mtakuwa na uhuru wa kuweza kupiga serikali msasa. Si eti kwamba Bwana Ruto alikuwa na point, ni venye alikuwa anataka tu kumkanyigilia chini naibu wake rais ambaye aliweza kuambia wabunge, aswa Oscar Sudi, mtu wake wa mkono, kwamba baki kwa constituency yako ya Kapsaret, wafanyie wananchi wa Kapsaret kazi, waachane na Kesses. Ruto akasikia vibaya.
Kwa katiba, kazi ya bunge ama kazi ya mbunge ni kazi mara tatu. Kazi ya kwanza ni uwakilishi, representation. Hapo ndio unapeleka hoja ya watu wako serikalini na bunge. So your job of representation is about your constituency. Ile kazi ingine mbili imebaki is not about your constituency. It is about the nation of Kenya. Hiyo kazi ingine mbili ya oversight na kazi hiyo ingine ya legislation inafanywa katika bunge la kitaifa. Na ile bunge is not a village parliament. Sio bunge la kijiji, ni bunge la kitaifa. It is not called, it's not a village assembly. It is the National Assembly of Kenya. So, members of parliament, you should know that you have a duty to your constituency through representation, but you also have a duty to the nation because of your legislative assignment and because of your oversight responsibility. And it is upon you as a member of parliament to represent your people of your constituency. But you also have an extra duty of legislating for Kenya, of providing oversight for Kenya. And if you want to understand those two roles, you cannot live in your constituency and understand those other roles. You have to get out of your constituency, go to the next place, understand Kenya, so that as you legislate in parliament, you understand your country. So that as you play your oversight role, whether it is a project in which county or which county, you have an understanding of what it is. I want to encourage you as members of parliament to represent your constituencies effectively, but to also move around Kenya so that you understand and discharge your responsibilities better of oversight and of legislation as you do it for the people of Kenya.
Gachagua ambaye amekuwa kwenye mstari wa mbele kuweza kuwaomba wana Mlima Kenya waje pamoja, wazungumze kwa sauti moja, wasije wakasambaratishwa mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo William Ruto alikuwa upande wa Bungoma, Oscar Sudi alikuwa upande wa Kakamega. Gachagua aliweza kujipata pabaya baada ya Oscar Sudi kuweza kuwaagiza wale viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya akiwemo Rigathi Gachagua ambao wanawaomba wananchi wa Mlima Kenya kuweza kukuja pamoja, waache hayo mambo mara moja. Ladies and gentlemen, who is Oscar Sudi ambaye ana command Rigathi Gachagua Riggy G kwamba yale mambo ambayo ameweza kuambia watu wa Mlima Kenya wakuje pamoja waweze kuitisha one man one vote one shilling should be stopped immediately. Who is Oscar Sudi, by the way?
Oscar Sudi aliweza kuzungumza hivi jinsi ambavyo unaona hapo. The people from Mount Kenya region are all Kenyans. Some of the leaders calling for the unity of Mount Kenya should stop. All Kenyans should be united. So Oscar Sudi anasema hivi, wale wote ambao wanaitisha umoja wa Mount Kenya akiwa Rigathi Gachagua anapaswa kuweza kuacha huo mchezo mara moja. Wacha niulize hivi, ladies and gentlemen, kipindi ambapo ngome ya Rift Valley ilikuwa na viongozi wawili, tulikuwa na Isaac Ruto kutoka South Rift pamoja na William Samoei Ruto kutoka North Rift. William Ruto aliweza kupiga Isaac Ruto vita mpaka akahakikisha kwamba siasa yake imekufa, akawa yeye ndio kingpin wa Rift Valley. Kipindi ambapo Rigathi Gachagua anawaunganisha watu wa Mlima Kenya wanasema eti kwamba anaeneza ukabila. Hata hivyo, wahubiri kutoka upande wa Mlima Kenya, Meru County, waliweza kuwaonya wale viongozi ambao wanampiga Rigathi Gachagua vita. Wahubiri hawa wanasema kwamba Rigathi Gachagua anayo support na wale ambao wanampiga vita wanapaswa kuweza kuacha, kwa sababu sasa hivi Gachagua is the senior most politician from Mount Kenya. Wanenaji hawa wa Mungu wanasema kwamba mlima inamfuata Gachagua na hawataweza kusikiliza kelele zozote ambazo zinatoka nje ya Gachagua. So ladies and gentlemen, prepare kuweza kusikiliza maneno mengi baina ya Gachagua na William Samoei Ruto, lakini sasa hivi musikilize pastor huyu akizungumza hivi.
Nobody can joke with this person you see here. Joking with this is joking with everyone. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking like that nikisimama hapa mbele ya altari because we
Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu hivi, upiga subscription, ulike video, bonyeza kengele ili tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Ladies and gentlemen, katika kanda ya huyu pastor ambayo ilikuwa inaendelea akizungumza kwa lugha ya nyumbani, anasema kwamba the genesis of the fallout between Rigathi Gachagua and William Samoei Arap Ruto is because Gachagua realized two things. Number one, Gachagua realized that he was used to abuse Uhuru Kenyatta. So, after Gachagua realizing that, he went and repent, akaomba forgiveness, akasamehewa. Serikali ilipoweza kusikia hivyo, hawako wanataka Gachagua aweze kuassociate na Uhuru Kenyatta. Number two, kulingana na huyu mhubiri kwa kanda ambayo iliweza kukua explained online, anasema kwamba hatua ya Riggy G kuweza kuitisha one man one vote one shilling imeweza kuleta mvutano ndani ya serikali. Na Riggy G yeye mwenyewe, hata yeye kipindi ambapo alikuwa anazungumza, aliweza kusema kwamba yeye haoni utofauti wowote kipindi ambapo anawaita wana Mlima Kenya waweze kuzungumza pamoja, na akaweza kumkemea Anne Waiguru mwenye aliweza kumkemea Rigathi Gachagua mnamo siku ya Jumamosi kwamba ataenda kufanya Mlima Kenya iweze kutengwa kimaendeleo endapo ataendelea kuitisha umoja wa Mount Kenya. Unajua Anne Waiguru yeye mwenyewe aliweza kuzungumza hivi. Unajua ni heri niweze kukuwekea kile ambacho Anne Waiguru aliweza kuzungumza, ndiposa kipindi ambapo, ladies and gentlemen, utakapokuwa unaona kanda ya Riggy G angalau unaradanisha, unaelewana ama unaelewa. Anne Waiguru aliweza kusema hivi: in 2007 we were in the same situation as we are now, and as a leader from Mount Kenya I cannot allow our people to be misled into separating themselves from the rest of Kenyans. That is why we are emphasizing that hatutaki siasa za ukabila. We want a unified nation and to bring development to our people. Lakini Rigathi Gachagua aliweza kumwambia kwamba hamna tatizo kipindi ambapo watu wanaunganishwa pamoja. Ukitaka kuelewa zaidi kwamba Rigathi Gachagua naibu rais na Rais William Ruto, licha kwamba wapo kwenye serikali moja ambayo iliweza kuingia mamlakani ya Kenya Kwanza, hawaelewani. Mnamo siku ya Ijumaa, Rigathi Gachagua alikuwa upande wa Nyandarua County. Kipindi ambapo alikuwa upande wa Nyandarua County, ladies and gentlemen, akaweza kuwaambia wenyeji wa Mount Kenya hivi: nimeweza kuona giza totoro kuelekea mbele. Nimeweza kuona mtu kwa serikali yetu ambaye anapanga kuweza kugawanya mlima Kenya. Nimeweza kuona kwamba tutaenda kuachwa kwa mataa. Kwa hivyo nawaomba tuweze kukuja pamoja ili tuweze kumpea aibu yule ambaye anaendelea kupanga kulitawanya eneo la mlima Kenya. Mnamo siku ya Jumapili, kipindi ambapo Rais Ruto alikuwa upande wa Kimilili, Bungoma County, Bwana Ruto aliweza kuwaambia maaskofu hivi: maaskofu, naomba muweze kuombea Riggy G aachane na yale mambo mabaya ambayo anafikiria ati kwamba kuna giza mbele, kuna mtu ambaye ataweza kuingisha taifa hili kwa shimo. Wasikilize.
Mũno no ndirĩ kĩrimũ, kũrĩ o kaũndũ njũĩ na ndarora ngarora ngarora ngũkĩra tene ngarora ngona gatuma ngona tũkĩbangĩrwo na ciana citũ ihũthĩrwo gũtũgayania.
Wale wanaotutabiria giza na kututabiria maovu kule mbele, hizo ndimi naomba maaskofu muombe zikome. Because this nation, and I am speaking as the leader of this great nation, this nation is a blessed nation.
Ladies and gentlemen, what is your take? Kipindi ambapo viongozi hao wa Kenya Kwanza wanazidi kulimana, wanazidi kuangushana, wanazidi kusomeana kutumia mafumbo. Lakini kwa wale ambao tunaelewa mafumbo, tunayajua jinsi ambavyo wanasomeana. Sijui wazo lako ni lipi? Serikali hii ikiendelea kulimana hivi, unahisi kwamba wananchi wanaweza wakapata maendeleo? Huyu akivuta hapa na yule aendelee kuvuta pale, unahisi kwamba tunaweza tukapata maendeleo? Samanasi na rejea na mengi tena zaidi.